Habari ya wakati huu ndugu producer, popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi hii ni JJM Media Production, okay? Nikukaribishe sana kwa ajili ya masomo ya mix mastering. Katika siku ya leo nitakwenda kuweka au nitakwenda kufundisha matumizi sahihi ya plugins, lakini nitakwenda kufundisha ile kitu kinaitwa cheni. Sasa leo tutakwenda kuangalia chain rahisi kabisa ya mixing ya vocal ukitumia baadhi ya plugins kutoka Wave namba 16 pamoja na kitu ambacho kinaitwa Forensic plugins kwa mziki wa aina yoyote, hasa hasa nyimbo za gospel, bongo flava na R&B, okay? Basi kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi unaweza kusubscribe katika chaneli ili kuweza kujifunza masomo mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unakifahamu hapa, nimefungua katika Cubase lakini sijaweka plug yoyote, lakini nataka nikwenda kukufundisha wewe ambaye unajifunza, lakini pia unatamani kuweza kujua kufanya mixing ya vocal vizuri kabisa. Nikusihi tu uweze kunisikiliza mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza kabla ya kwenda kufanya vitendo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifeli kwa sababu wanafanya mixing pasipo kujua plugins ni zipi zinazotumika katika mix. Lakini pia wengi wao wamekuwa wakibahatisha, nakuta watu wafanya mixing kwa kubahatisha bahatisha. Okay, kwa hiyo leo tutakwenda kufanya mixing lakini sio kwa kubahatisha. Hapa sina vocal ya aina yoyote, lakini nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kufanya ili ukapata mix nzuri ambayo imetulia kwa kuweza kufahamu tu ni plug zipi zinahitajika, lakini zinafanya kazi gani katika vocal. Okay, hili ni darasa. Kama wewe ulikosa kwenda kujifunza shuleni, basi hili ni darasa ambalo ni muhimu sana. Okay, bila kupoteza muda basi tutakwenda kuanza darasa letu na nitakwenda kuanza kupanga plugs. Tuna imagine tayari tumesha rekodi vocal yetu iko hapa, lakini hapa hatuna kitu gani ambacho unaweza kukitumia na kinafanya kazi gani, nitakwenda kukielezea na nitakwenda kuki apply hapa katika hii channel yetu hapa. Okay, nitakwenda kufungua kwenye sehemu ya kusearch, nitakwenda kufungua plug ya Deezer. Deezer hapa unaona, ukiandika Deezer inakuja. Kuna Deezer hii hapa, hii ni Deezer ambayo iko kwenye Cubase, lakini hapa sana sana nitaongelea plugins za Wave 2 peke yake. Kwa hiyo sitatumia Deezer hii hapa, nitakwenda kutumia Deezer ya kwenye Cube, ya kwenye Wave, ambayo Deezer zipo hizi hapa kama unavyoziona. Kuna R Deezer stereo, kuna R Deezer no mono, lakini kuna Deezer stereo na Deezer mono. Okay, tukwenda kufungua hii Deezer mono. Hii Deezer mono inatumika kwa sauti kama unavyoiona hapa inavyoonekana, muonekano wake huu, na ndani yake ina preset hizi hapa. Okay, hii inatumika kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kupunguza S pamoja na T ambazo huwa zinakuwa kali na hazina ladha katika mziki. Kwa unakuta mtu ameimba zile S zake zinakuwa kali, zinavyosikika zinachoma sana. Kwa hiyo hii ndio kazi yake kwa ajili ya kupunguza. Na inafanyaje kazi? Ina hii knob hapa kwa ajili ya kupunguza ile kelele. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuwa unasikiliza sauti yako inavyo play, unaangalia inaishia wapi. Sababu nyingine unakuta haiwezi kufika huku juu. Kwa hiyo kama sauti yako inaishia labda maeneo haya, basi unachokifanya wewe utaishusha mpaka karibu na yale maeneo ambayo sauti yako inakaribia kuishia. Kwa hiyo itakuwa inakula yale maeneo makubwa. Lakini huku pembeni inavyo vitu ambavyo ina frequency, yani ikate frequency gani zile ambazo unazikataa wewe zisisikike sana. Kwa hiyo Unapunguza frequency gani? Kwa utachagua frequency za 5000 kama hapa amekuwekea 5000 na kuendelea mpaka 20,000. Okay. Kwa hiyo hii frequency 5000 ndio hii frequency ambayo ukiangalia hapa kwenye hii graph yetu ni frequency hii hapa. Kwa hiyo itakuja kupunguzwa eneo hili, na hili ndio eneo ambalo mara nyingi limekuwa na usumbufu wa zile s, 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 na kuelekea huku kwenye hizi high. Kwa hiyo huku kunakuwa kuna S ambazo huwa mara nyingi zinakuwa hazihitajiki sana kuzidi kwenye vocal. Kwa hiyo hii ndio itakuwa inafanya kazi ya kupunguza yale maeneo ya ambayo yana zile S zimezidi au T zimezidi. Kwa hiyo hapa unaweza ukabadilisha hizi namba ukapunguza au ukaongeza. Maana yake unavyopunguza hizi namba hivi, ina maana ni hizi frequency hapa zinasogea. Maana yake itapunguza eneo hili au hili. Kwa unatakiwa ujue tu unachokifanya hapa, unachohitaji kukipunguza eneo hilo. Hii nitakuwa nimemalizana nayo. Kwa hivyo nitakuja kukupangia plug ya pili. Hapa napanga kwa mtiririko sahihi au cheni, tunaita cheni, ni kama mnyororo ambao unatakiwa ufanye. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho hapo, unaweza ukapanga hivyo. Kitu cha pili, okay, I'm sorry, hichi nitafanya cha pili. Kitu cha kwanza kabisa taweka no NS, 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 I mean hapa NS kuna mono, kuna stereo. Mfano sauti za kurekodi zile za mwimbaji mmoja tunatumia NS mono. Mono ni moja. Ukitumia stereo maana yake hii ni kwenye beat, kama beat yako labda ina kelele fulani, background noise, ndio unaweza ukatumia NS stereo, maana yake hii inatumika hivyo. Lakini kwa vocal tunaweza ukatumia NS mono hii hapa. Huku kuna plug zingine lakini sitazungumzia sana kwa sababu nazungumzia plug za wave tu hapa. Kwa hiyo sitafungua plug za bando nyingine ambazo niko nazo. Kwa hiyo tutaangalia NS hii hapa ambayo na yenyewe unapandisha hapa. Kwa hiyo unapandisha kulingana na noise, na hii ina vitu vingi sana. Ina preset zake humu ndani kama unataka kuzitumia, lakini issue kubwa ni kwamba hii automatic inapunguza zile background noise ambazo zipo katika vocal yako. Kwa hiyo unaweza ukapandisha na usipandishe sana, unapandisha kidogo kulingana na itakuwa tayari ishaanza kufanya kazi. Ukipandisha sana utasikia sauti yako yenyewe inaanza kuwa mbovu, kwa hiyo itakula hadi sauti, kwa hiyo inabidi upandishe kidogo tu. Okay, mpaka hapo utakuwa umeshakata zile kelele za sauti yako. Mfano umerekodi kwenye chumba ambacho kidogo hakikuwa na utulivu mzuri, kuna baadhi ya sauti zimesikia kwa mbali, kwa hiyo zitaondolewa na hii kitu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakuja tutaweka hii de-esser kwa ajili ya kupunguza zile skali ambazo hatuzihitaji au T ambazo hatuzihitaji. Tunapunguza, hatuondoi kabisa kwa sababu kuna mwingine anatumia too much. Kwa hiyo tunapunguza kwa sehemu, kwa hiyo usifanye sana kupitiliza. Kitu cha tatu tunakuja kufanya kitu kinaitwa IQ. IQ kwenye Waves tunaweza tukatumia IQ moja ambayo inaitwa Q10 equalizer. Q10, Q10, Q10 hapa. Kwenye vocal kama nilivyosema tunatumia mono hii hapa. Sasa hii IQ unaweza ukaondoa maeneo ya low kama unavyoona hapa, unaweza ukakata maeneo ya low frequency hizi. Sasa hii unaweza hii mara nyingi kwenye watu wengi wanatumiaga ile kwenye FabFilter, wanatumiaga FabFilter kwa ajili ya kupunguza baadhi ya maeneo ambayo hayahitajiki. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia ukaongeza gain, ukapunguza kwenye maeneo, mfano kama maeneo ya low haya huwa ni maeneo ambayo mara nyingi huwa hayahitajiki, tunapunguza huko kwenye maeneo haya ya low. Okay, hivyo. Kwa hiyo na vitu vingine huko unavyoona hapa, na najaribu kuonyesha tu kidogo ya hivyo tu ukaona. Kwa hiyo ona ile jedwali lako. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza vocal yako inavyosikika, alafu ukaanza kupunguza baadhi ya maeneo huku, ukapandisha baadhi ya frequency hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujue tu kwamba frequency zako wapi zinatakiwa zipandishwe, wapi zinatakiwa zishushwe. Kwa hiyo Hii unaweza ukatumia hii, lakini pia huku ndani inazo preset zake, unaweza ukajaribu kuzitumia. Kama huwezi kuseti moja kwa moja, unaweza ukaangalia preset unayoitaka. Na hii inafanya kazi kwenye vitu vingi kama ulivyoona huku, itakuonyesha na vitu vingi, ina vocal, ona kuonyesha kwamba inakata huku, inafanya hivyo. Kwa unaweza ukatumia hii then ukaanza ku boost baadhi ya maeneo, mfano kwenye vocal itakuonyesha hivyo. Kwa hiyo hii inatumika kwa ajili ya kusawazisha baadhi ya frequency au kuondoa pia maeneo ya kwenye frequency ambazo hazihitajiki katika vocal yako. Lakini inachotakiwa kukifanya, unaweza ukaboost kwenye mid, maeneo ya mid kidogo, ukapunguza kwenye maeneo ya low, unaweza ukaondoa ukapandisha maeneo ya mid hapa baadhi ya sehemu kwa ajili ya kupata vocal ambayo ina ujazo mzuri. Lakini pia kwenye maeneo ya high unaweza ukapunguza maeneo baadhi na kuongeza baadhi ya maeneo hivyo, kulingana na kile ambacho utakuwa unakisikia katika vocal yako. Basi tutumia hiyo. Kitu cha nne, tutakwenda kufanya compressing au kucompress mziki wetu kupata compression nzuri. Plug ambayo tunaweza tukaitumia hapa, tunatumia plug inaitwa CLA. Hapa tuna CLA 2, tunaweza kutumia CLA 2 A mono au CLA 76 mono. Kwa tutachagua yoyote kati ya hizi mbili. Hizi zote ni compression compressor hizi za kufanya mziki wetu ujae, kupandisha vocal yetu iwe na nguvu. Kwa hiyo tutatumia hii, na hapa ina output kama unavyoona hapa, lakini ina input. Sauti inayoingia inaingia vipi, inayotoka unaweza ukaiongeza au hivyo. Lakini sana sana hii inatumika kwa ajili ya kupandisha sauti yako. Lakini kwenye upande wa vocal unaweza ukaiseti hapa kwenye vocal pia, lakini inaweza kuboost kiki na vitu vingine kama unavyoona huko ndani, magitaa na vitu vingine. Vocal ya aina yoyote, vocal ya mwanaume hivyo. Kwa hiyo ina preset zake ambazo unaweza ukazitumia, mfano female vocal, unaweza ukaweka female vocal kama hivyo, basi mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo tunatumia plug hiyo hapo. Okay, siwezi kuelezea sana vitu vingine, nafikiri utafanya huko mwenyewe kuona kinachotokea. Kitu kingine kwenye vocal kuna kuwaga kuna mawimbi yale ya sauti. Unakuta sehemu nyingine mtu aliimba sauti ndogo, sehemu nyingine akaimba kwa nguvu. Sasa tunasolve vipi hilo tatizo katika vocal? Tunatumia kitu kinaitwa vocal rider, vocal rider, vocal rider, vocal rider, vocal rider. Okay, tuitafute hapa. Yeah. Okay, vocal rider tunatumia, kuna vocal rider ya live, lakini kuna vocal rider ya mono hii hapa. Tumia mono tu kwa vocal. Okay, vocal rider yetu hii hapa. Sasa hii sauti zile ambazo ni ndogo ni nini yenyewe itakuwa inacheza cheza hapa mtu akiwa anaimba, maana yake inajaribu kufanya balancing ya sauti bila kuiathiri. Hii ndo kazi yake kubwa, inadhibiti sauti kitaalam kabisa. Ndo hii jamaa hii, bila kuharibu. Lakini unaweza ukaiseti hapa ikawa faster zaidi hivyo. Lakini pia ina preset zake ndani hizi, kama utatamani kutumia preset zake unaweza ukatumia au de-esser compression hivyo. Kwa hiyo inaweza ikafanya kazi nyingi, inaweza ikatumika kama de-esser pia, ikapunguza compression kwa kude-ease sauti au high rider hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo itakusaidia sana kwa ajili ya kufanya balancing ya vocal zako kwa maeneo ambayo unahitaji wewe kuya balance. Kwa hiyo ndo maana hii preset aliyokuwekea, mfano low yako hauielewi vizuri, unaweza ukatumia hii kitu ikafanya mambo mazuri kabisa, na nyinginezo nafikiri unaweza ukajaribu ukapata matokeo mazuri pia. Okay, basi mpaka hapo tutakuwa tumeshaweka preset hii cheni ambayo ni cheni Haina mambo mengi, ni cheni ambayo ni cheni kamili kabisa safi. Lakini tutakwenda kuongeza kitu kingine hapa. Hapa tunakwenda kuweka reverb pamoja na delay. Sasa hapa tuna add kitu. Kabla ya kuweka reverb pamoja na delay, hatuwezi tukaadi hapa sehemu moja. Tunafungua kitu kinaitwa effects. Effects. Hapa naomba mzingatie kwa makini. Unafungua kitu kinaitwa effects. Ukishafungua effects hapa, una add, unakuja huku kwenye upande wa vocal huku, ngoja kwanza. Huku sasa kwenye chumba chako cha vocal huku juu ambako ndo kuna ile vocal yako, then utasendi sauti yako hapa kwenye effects hapa, futawasha hapa. Baada ya hapo sasa sauti yako itakuwa ina play huku. Huku ndo utakuja kupanga sasa zile plug zako zilizobakia. Mfano kama tutaanza kupanga kitu kinaitwa reverb na delay. Mfano kama hapa delay nimeweka H delay hapa, hii ipo automatic huku nilishaiseti. Kwa hiyo nimeweka H delay yangu ambayo ndio hii hapa. Hii delay utaweka delay yako. Okay, alafu utakuja kuweka na reverb. Kwa hiyo utaweka na reverb yako. Reverb tunaweka mono to stereo, maana sauti yetu sasa inaanza kwenda kwenye stereo. Sasa tutaweka mono to stereo. Hii hapa reverb yako. Na reverb pia kuna namna una set, utachagua setting ambazo unazitaka huku, mfano kama church, plate, nini na vitu vingine kulingana na kile ambacho unakihitaji kwa hapo. Utakuwa umefanya vizuri. Sana sana unaweza ukatumia, tuweze kuelekeza small room, angalia preset. Okay, unaweza ukatumia hata room peke yake au church. Mara nyingi nimekuwa nikitumia church au plate 1 au 2. Okay, hivyo. Baada ya hapo unaweza ukafanya vitu vingine. Hivi vyote sasa vinahitaji wewe mwenyewe ujue jinsi ya kuvitumia, okay? Kwa hiyo utaseti huku, utapunguza maeneo haya makubwa makubwa, utapunguza huku. Ya, huku unaweza ukapandisha kama IQ yako unaona haijakaa vizuri ya reverb, au ukashusha kama ilivyoshushwa, mambo yakawa mazuri kabisa. Kitu cha mwisho ni kitu kinaitwa limiter. Limiter. Okay? Limiter sasa hapa ndo tunafanya master vocal chain yetu ya mwisho kabisa, kulevel mziki wetu au kulevel vocal yetu iwe mwisho kabisa imelimitiwa. Sasa tutakuja kuweka limiter huku juu huku, isivuke mipaka. Limiter hapa na kuwekea hapa. Hapa tunaweza kutumia L1 au L2 kwa ajili ya kucontrol peak au kuongeza loudness ya hizi vocal zetu. Ila sana sana hizi tunazitumia kwenye master, ndio tunatumia limiter. Kwa hiyo hii limiter inatumika kwenye master ya sauti. Hiyo unaweza kuitumia kwenye vocal pia kufanya limit ya vocal zako zisivuke kwenye maeneo fulani kama unahitaji. Kwa hiyo tunatumia L1 hiyo hapo, ultra maximizer hii hapa, au hii unaweza kutumia hii ya kwa ajili ya kulimiti sauti yako. Utaitiga pale unapotaka wewe mwenyewe kuilimiti isivuke, basi hivyo. Kwa hiyo kuwa makini tunavyotengeneza hizi preset, lakini huku kuna vocal limiter kama hivyo unavyoona hapa. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa nimeshakutengenezea cheni nzuri na simple chain katika vocal zako. Kwa hiyo hizi ni plug ambazo nimezielezea kwa ajili ya kufanyia mixing ya vocal, iwe ni kwaya, iwe ni R&B, lakini pia iwe ni nyimbo za Bongo Flava, basi itafaa kwa preset zako. Vitu vingine unaweza kuongeza wewe mwenyewe kulingana na mahitaji sasa mengine, lakini this is basic need that you must know. Okay, kama ukiwa umefahamu hivi basi Vitu vingine vyote havitakusumbua, vitakuwa rahisi kwa ajili ya kuweza kufanya ubora, kuboresha sauti yako na mambo mengine utafanya kulingana na kile ambacho unakihitaji. Kikubwa zingatia unachokifanya, uwe unakifahamu. Okay, cheni zipo nyingi sana za kufanya. Naweza nikafundisha cheni nyingi. Usikose kuwa pamoja nami kwa maswali, ushauri, lakini pia kwa mafunzo binafsi kama unahitaji kujifunza ili uweze kufanikiwa kufika mahali fulani, basi unahitaji masomo zaidi na zaidi. Cheni sio hii moja tu, zipo cheni nyingi sana ambazo naweza nikakufundisha jinsi ya kuseti, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupitia maiki wanazotumia, unaweza ukanicheki pia kwenye namba ya simu unayoiona katika video hii, basi tutajua namna gani ya kuweza kuelekezana popote pale ulipo. Basi nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Goodbye.